Rufina Ignace Mlelwa. Kero yetu ni barabara haifikiki. Hata hii barabara ambayo tunayo yani haifai. Mimi mimba yangu ilishawahi kutoka, mimba ilitoka. Kwa hivi sasa tutafanyaje? Na mimba sasa hivi tunatafuta kwa shida kina mama. Kwa hiyo mimba ukipata ikitoka ndio basi tena.
Jina naitwa Doris Paul, ni mkazi wapo chini Ilemi, mtaa wa Lioto hapo Ilemi Lindi. Tunaomba msaada wa serikali, hii barabara ni mbovu, yaani kiukweli haipitiki. Mimi mwenyewe nimejifunga huyu mtoto mwaka jana. Barabara ni mbovu, haipitiki. Ukifika hapo unashuka kule chini. Imagine mwanamke unakuwa na ujauzito, unapandisha huku juu na uchungu. Mwisho wa siku unafika hali ni mbaya. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, ituweze kutengeneza ile barabara ili tuwe na uhakika wa kufika hospitali kwa usalama. Yaani kipindi cha mvua ndo kabisa bora na kiangazi unaweza ukafika at least hata nusu ya barabara ukiwa na bajaji. Lakini kipindi hiki cha mvua sasa hivi hata ukipita kuna mashimo, yani kiasi kwamba bajaji haipiti, bodaboda haipiti. Lazima ushuke chini ndo uje huku kwa miguu. Tunaiomba serikali, asanteni kwa kutuletea kituo cha afya. Tunashukuru kila huduma tunapata tena kwa uharaka na ni nzuri. Ila changamoto ni barabara. Jinsi ya kufika huku imekuwa ni changamoto. Tunaomba serikali tusaidie jamani, barabara ni mbaya.
Kwa majina naitwa Lucy Mikael Sanga. Kweli kama serikali tunaomba msaada, maana unafika unaumwa kupanda huu mlima, barabara hakuna usafiri, bajaji hazikubali, kwa sababu ni barabara mbaya. Kweli tunaomba msaada, serikali tusaidie kutengeneza barabara kwa kweli.
Bwana, kwa majina naitwa Alfani Hatibu, ni afisa usafirishaji wa bajaji. Bwana, kama unavyoona hii njia hii ya kwenda hospitali kituo cha Ilemi. Hapa nimeshakuja mara nyingi sana kuleta wagonjwa, lakini hii njia ishaharibika sana sasa hivi. Ishaleta wagonjwa kama wawili. Mgonjwa wa kwanza nilimpeleka hapa juu nikashindwa kumpeleka, alikuwa mjamzito. Nikashindwa kumpeleka, akaniomba nimsupport kwa kumsindikiza kwa miguu, kwa maana alikuwa hana ndugu, watu wote walikuwa hawajafika pale. Unaona? Nikawa nimempeleka pale juu, nimerudi chini, kuja kufika hapa chini nakuta kuna mwenzangu mwingine amekwama na alitaka kuanguka na bajaji na mgonjwa ndani. Ikabidi bwana tuanze kusukumana ili tuwasupport wagonjwa tuwapeleke wapi? Juu. Kwa tunaomba serikali, diwani najua naona anapita hapa, wakurugenzi wengi naona wanapita hapa. Tunaomba hii barabara kama na uwezo wa kuangalia, waiangalie hii barabara. Wagonjwa wengi wanapata shida kwa sababu ya kutoka, wanatoka hapo chini. Hawatoki mbali sana wengine, nimemchukua tu hapo mgonjwa hapo chini hapo. Juzi juzi tu nimempandisha hapa juu. Nikashindwa kumpeleka hapa juu. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hili, kama itaona basi aweze kurekebisha hii barabara. Maana hii barabara ni mbovu sana, inazidi kuchimbika kila siku mvua zinavyonyesha.
Kwa majina naitwa Emmanuel Edward Mbago. Mimi ni afisa usafirishaji. Au tunaiomba serikali iturekebishie barabara hii. Kuna siku nilipata abiria, mama mmoja alikuwa ni mjamzito, lakini kutokana na hali ya barabara tulishindwa kupandisha, nikawa nimemwishia hapo. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie kurekebisha barabara.
Kwa majina naitwa Pius Joshua. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Masewe. Nimekuwa nikifanya kazi zangu hapa za shamba pamoja na kutafutia malisho mifugo yangu. Nimekuwa nikishuhudia wagonjwa mbalimbali wakipata shida katika kupelekwa katika hospitali hii ya Ilemi. Nimeshuhudia wagonjwa wengi wakishushwa kule chini kutokana na hali mbaya ya barabara katika huu mtaa. Kwa hiyo naomba serikali itie mkono au iunge hili jambo ili iweze kufanikisha wagonjwa wasio wanapata shida, kwa sababu wagonjwa wanakuwa wanashukia kule chini kwa sababu ya miundombinu mibovu. Kwa hiyo serikali iweze kuwasaidia hao wagonjwa ili waweze kupata huduma kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Na pia tumekuwa tukishuhudia bodaboda na bajaji wakiwashusha wagonjwa kule chini, wakishindwa kuwafikisha kituo cha afya kwa sababu ya miundombinu mibovu. Kama mnavyoona barabara zenyewe zimekuwa ni mbaya, hasa hasa mvua ikinyesha inakuwa ni vigumu sana kwa wagonjwa kufika kwa haraka zaidi wapi? Hapa zahanati kwetu. Kwa hiyo tunaomba serikali ifikirie au ifanye haraka jambo hili ili iweze kuwasaidia wagonjwa kufika haraka hapa zahanati.
Naomba muwe na matumaini kwamba barabara hii inajengwa, msiwe na wasiwasi. Sasa hilo niwahakikishie kwa sababu nadhani mliona barabara mojawapo ilikuwa inatusumbua ni barabara ya Mapelele mpaka VETA Machinjioni. Ile ni mradi ambao umejengwa unaitwa Tactic 2. Lakini barabara hii iko kwenye Tactic 3 ambao mwezi huu wa tatu inasainiwa. Ikisainiwa Tutakuja hapa kuambia kwamba sasa ni uhakika barabara yetu ya Juhudi inajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo wananchi wa mtaa huu wa Masewe pamoja na Ilemi, muwe na matumaini kwamba diwani wenu naenda kuipambania hii barabara kwa hali na mali. Na ambao walijaribu kushiriki kampeni zetu, tuliahidi pia tutajenga barabara hii. Kwa muwe na imani na muwe na matumaini kwamba serikali yenu tutatekeleza kama tulivyoahidi. Sio ninachokitaka mimi, mnachokitaka nyinyi kinaenda kutekelezwa. Basi naomba tu muwe na imani, muwe na imani na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, muwe na imani na mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu.